Tumeweza kukutana na wananchi wa Kinanie kwa Mboo Mount View kwa shughuli ya kuweza kupeana zile pesa za women empowerment kutoka national government. Na kwa president wetu tunataka kusema ni shukurani, na wamama na wazee na vijana wameweza kupokea pesa ambaye uliweza kupeana na wamesema shukurani. Na sisi maana rais tulikuwa tumeachwa nyuma kidogo, sisi tunataka kusema umekaribishwa Ukambani, na pia tukushukuru maana Deputy President alipokuja aliweza kuongelelea swala ya mambo ya mashamba ya KCB, mambo ya Juguine ambayo wananchi wamekuwa wakitishiwa kubomolewa. Sisi tunashukuru na tunaomba rais, hiyo spirit ambayo umekuwa nayo, tafadhali sikia kilio cha watu wetu, na tunaomba watu wa intercounty Juguine ni wa Kenya kama wale wengine. Kwa hivyo Bwana Rais, sisi tunakuomba tusikie na usikie kilio chetu, na ukitusort mambo ya KCB, mambo ya Juguine, hapa kura tutakuwekea hadi ukose mahali pa kupeleka. So sisi tunasema siasa si abomwe na bayetwa zimetuchosha, na sasa tunasema tamu ni mbili.
Kwa majina naitwa David Wambua. Kikundi changu kinaitwa Kikwanzi Youth Help Group. Tumefurahia sana siku ya leo kwa kuona Mheshimiwa Rais akipeana pesa na akitupea pesa. Kwa hiyo tumefurahia kama kikundi, na kati ya kikundi chetu tuko na tunalisha kama tuko sahi tuko na almost, tuseme almost tuko na kuku zinaelekea 300.
Kwa majina naitwa Diana Mutheu. Leo tumepokea pesa za kikundi ambacho kinaitwa Anointed. Hata mimi mwenyewe sikuwa naamini kama itakuwa kweli, lakini wakati nilipopatiana tu nini ya kikundi chetu, nikaweza kupigiwa simu na nikafika, na kweli kwa hakika tumepata pesa. Tunashukuru sana.
Majina ni Jackson Mutua, mwenyekiti wa kikundi ambacho kinaitwa Silanga Waterfront. Silanga Waterfront ni kikundi ambacho tunafanya table banking, hiyo ndio biashara tunafanya, na tunataka kushukuru Rais kwa kuexpand our capital base ambayo itatusaidia kuendesha biashara hiyo ya table banking ambayo tunafanya. Kwa wale ambao hawakuwa wanaamini kama kweli hii ni kweli, nataka kuhakikishia kwamba ni kweli na inafanyika na imefanyika, kwa sababu imefanyika mahali kwingine, imefanyika hapa kwetu na itafanyika Kenya mzima kwa ajili ya kuinua vikundi na kwa ajili ya kuinua mwananchi wa kawaida.
Bololwe bazeuve Mkamba onenesa tamu ni mbili. Ruto Ruto Bololwe Kwata 50,000 kila gikundi kemitiete that threshold ti sawa sawa, na kingo insist mwikathi uchonga mbesa isu ti sawa sawa kila kina kwota na nalea.
TUTAM. TUTAM. Bololo.
So kila manegie ni ngili 600 mathatani
Sisya Kavyu sisya.
Vau vaumie isu nini mwenda mwe faithful ndo twasya si tutarudisha report
Very good.
of F group
Two. Very good. Sawa. We, dereva wangu. Mwenge sikia. Mwenge sikia. No, de bija nenyi
wetu kisomo cha mathatani umeanisi mwenge wa sikia Dekas PWD pe nipe ni
Mai bazu peacemakers.
loya Kalimani
Oh, sawa. Kazani. Huyu aje kwa kila bantu kazani.
yo mondo fuatwe na Intercounty Self Help Group.
Very good. Na usaini pale. Lukangwa pale.
Eze vinda ya Ayubu makuna wa makathela iti cho tuko
Sawa. Thank you. Saini ba wili kana unao.
aya Kwatamuka aye kwatamuka bado kwatamuka.
Munandikie 65 wivo mwarambiwa group 1.
Ilikuwa 65 ndio hiyo.
Kwa Kikamba ni mwitikiwa mauta wa Mwai
Very good. Hapa ACC wa kuna simu kwani kuna mambo mengine?
wathamie wangao lakini koti ya kyathi ne sawa ngethie muno makwata chau na syindu isu itonyeka o silikali isu twiwa nayo twathi twapembeleza tusisye kana kura ve vandu makulakula njou makakwata mbesa aya namwiie ona twakwata kilomita 1 kake twauma kwa Munyoro tukoka Syaikuru, twauma Syaikuru tukoka kwi Mulu Mutisya Garden.
Sawa, very good. Umanda sasa.
Nitwisa ukwatia ivo ni ya Kenya onthe na Mukamba ni Mukenya, tiwo? So ona ni mwite twisile nzia yilye tete tuvicha tukwate maendeleo ala twenda nundu tukuna sawa sawa.